Mpenzi msikilizaji wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya My Valentine. Lakini kabla ya kusonga mbele kabisa, nikukumbushe pale ambapo tuliishia katika sehemu ya pili. Tulipoishia ni pale mwamba Owen alimwambia binti kwamba ninachotaka ukifanya sasa hivi ni kukusaidia kubadilisha taswira nzima ya maisha yako. Lauren, sikuwahi kukuambia jina langu hapo awali. Mimi naitwa Owen James. Kuanzia sasa unaweza kunichukulia kama kaka yako. Kauli ya Owen ilimfanya Lauren aanze kutokwa na machozi kwenye mboni za macho yake. Kila alipotamani kuzungumza ni kama alishikwa na kigugumizi kizito. Aliendelea kutokwa na machozi mpaka sauti ya kilio ikaanza kusikika. Owen alivyoona vile, alitoa kitambaa mfukoni mwake kisha akaanza kumfuta machozi mtoto wa kike. Lauren, unalia nini sasa? Huoni kama utajiongezea homa mwilini? Hebu nyamaza kulia basi dadangu, au hupendi niingilie maisha yako? Owen alimuuliza Lauren. Nadhani hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya pili, lakini pasina kusahau mwandishi wa simulizi hii kali kweli kweli ni mwamba, muite Heri D'Souza ama unaweza kumuita Mr. Silent Killer. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu tuweze kusonga katika sehemu ya leo ambayo ni sehemu ya tatu. Karibu sana. Kaka Owen, asante sana. Asante sana kakaangu. Nalia si kwa sababu nahuzunika, ila nalia kwa sababu nina furaha mimi. Kakae, kwa kipindi chote nilichoishi ndani ya jiji hili, nimekutana na watu wengi sana wenye pesa, lakini hakuna hata mmoja aliyewahi kusikiliza shida zangu licha ya kuwatangazia. Ni wewe tu ndio muonesha moyo wa huruma na kunisaidia licha ya kwamba sikukuomba msaada. Asante sana kaka Owen, siku zote nitaukumbuka wema wako kwangu. Usijali kwa hilo Lauren. Haya, futa machozi basi. Huu ni muda wa kuanza kufurahia maisha, sio kulialia tena. Owen alizungumza maneno hayo huku safari yao ikizidi kusonga mbele. Baada ya mwendo wa takriban dakika 30, hatimaye walifika kule alipokuwa anaishi Lauren. Kwa kuwa hakukuwa na njia pana ya kupita gari mpaka uwanjani kwa kina Lauren, walipaki gari njiani kisha wakaanza kutembea kwa miguu vichochoroni mpaka walipofika pale alipokuwa anaishi Lauren. Yalikuwa mazingira ya uswahilini kweli kweli. Nyumba ilikuwa imechoka na kuchakaa na wapangaji wote walikuwa ni wanawake ambao hawakuolewa. Ni wale wale makahaba walikuwa wanajiuza kule barabarani. Picha linaanza, walikutana na bonge la timbwili. Wadada walikuwa wanatoleana matusi mazito kufuatia ugomvi wao. Kulikuwa na makundi mawili yaliyokuwa yanagombana na walichokuwa wanagombania ni mabwana. Owen alipowatizama aliweza kuzikumbuka baadhi ya sura za wadada wale, kwani aliwaonaga kule kwenye danguro. Mavazi ya wale wadada yalikuwa nusu uchi mpaka Owen aliona aibu kuwatizama. Hata Lauren naye alimwonea aibu Owen baada ya kuona ule ugomvi. Aliona aibu kwa kuwa ile ndio ilikuwa kama familia yake na yale ndio alikuwa maisha yao ya kila siku. Kaka Owen, hapa ndo mahali ninapoishi mimi siku zote. Kile chumba cha nje ndicho ninachoishi mimi na wenzangu. Hizo vurugu na ugomvi unaouona hapo ndo maisha yetu ya kila siku. Naomba unisamehe mimi kwa kukuleta kwenye eneo kama hili. Najua ulichokiona hakijakufurahisha na ndio maana sikutaka ufike mpaka hapa. Mazingira ninayoishi na watu hawa najua vyema, ndio maana nitaka uishie kule ulipopaki gari. Nisamehe mimi kaka Owen. Lauren alizungumza kauli hiyo baada ya kukuta machafuko pale nyumbani kwao. Wanawake wazuri kabisa walivaa nguo fupi na zenye kuonyesha maungo yao ya ndani. Owen alisikitika sana kuona taifa linaangamia kuwa na watu waliokosa maadili. Owen aliamini asilimia kubwa ya wale wadada walikuwa wanajiuza Kutokana na ukosefu wa ajira na ugumu wa maisha. Laiti kama serikali na wadau mbalimbali wangejitolea kuwawezesha kiuchumi wale wadada, basi zile biashara zingepotea kabisa kwenye sura ya nchi. Ukiwakamata makahaba, unawaweka sero na kisha kuwatoza faini. Haisaidii kutokomeza biashara ya ngono, bali inajaza matumbo ya askari polisi wanaokwenda kuwakamata. Kesho kahaba anarudi tena mtaani, hana ajira, hana elimu, na pesa ambayo angeweza kuitumia kama mtaji wa biashara alishalipia faini kituo cha polisi. Unategemea atafanya kazi gani? Ni ngumu sana kuzuia biashara ya ngono kwa njia kama hiyo. Owen alimtizama Lauren kisha akamjibu, Lauren, usijali kabisa kuhusu mimi. Wewe nenda ukapumzike ndani muda huu, kwa kuwa tayari nimeshapafahamu hapa unapoishi. Basi kesho majira kama haya nitakuja kukujulia hali baada ya kutoka kazini. Kaka Owen, usiwe na mashaka tena kuhusu mimi. Wewe endelea tu kufanya shughuli zako, mimi nitakuwa salama kabisa hiyo kesho. Mpaka hapa ulipofikia umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kaka. Umetumia pesa zako nyingi kunitoa kituo cha polisi na kugharamia matibabu yangu ya hospitali. Sio hivyo tu, umepoteza mpaka muda wako kwa ajili yangu. Huna haja ya kupoteza tena muda wako kakaangu. Mpaka kufikia hapa inatosha sana. Mimi nakushukuru wewe. Lauren, yani hapa bado kabisa sijafanya kitu chochote kwako. Kila nikikutizama naona kabisa nina deni kubwa kwako na ninapaswa kulilipa. Nisikilize kwa umakini Lauren. Kesho jioni nitakuja hapa majira kama haya. Tafadhali sana, naomba nikukute, usitoke kwenda mahala popote pale. Shika hiki kiasi kidogo cha pesa, utafanya kama matumizi yako ya leo na kesho. Naomba usidiriki tena kwenda kwenye ile danguro. Owen alizungumza kauli hiyo huku akimkabidhi Lauren kiasi cha pesa. Lauren alipokea ile pesa kisha akamshukuru Owen kwa mara nyingine. Wakati Owen anamkabidhi Lauren pesa, wale wadada wengine walikuwa wanatizama lile tukio. Ehe, raha ya danga ulipate na ulichune bibi wewe. Cheze ya Queen Lau. Wale wadada waliongea kwa pamoja maneno hayo kwa sauti ya juu huku wakigongeana mikono juu juu. Lauren alijisikia vibaya kwa mara nyingine tena. Aliona kama wenzake walikuwa wanamharibia kabisa kwa Owen. Kaka Owen, naomba unisamehe mimi kwa niaba ya wenzangu. Fanya kama hujasikia kabisa kile walichokiongea. Lauren, ondoa hofu na mashaka juu yangu. Sio kusikia tu, hata kuona nitafanya kama sijawaona hao wenzako. Mimi nimekusikia wewe tu na kukuona wewe peke yako. Hata kesho nikija nitakusikia wewe na kukuona wewe tu. Naomba ifikapo kesho muda kama huu basi ukae nje ili nisipate tabu kukuulizia. Nina imani kabisa Mungu atakuamsha salama siku ya kesho. Hakikisha unakula vizuri, kunywa maji mengi na uzingatie kunywa dawa kwa wakati. Sina kingine cha kuzungumza. Nakutakia jioni njema na ifikapo usiku ulale salama. Owen alizungumza kauli hiyo kisha akamruhusu Lauren aondoke. Lauren alianza kupiga hatua kuelekea kwenye nyumba alikuwa anaishi. Owen aliona sio busara kuwadharau kabisa wale wadada wengine. Aliwapungia mkono wa salamu kisha akageuka na kuondoka. Wale wadada kwa ukahaba wao walijikuta wanamtamani Owen na vile alivyokuwa mtanashati na handsome. Kila mmoja alianza kumwonea wivu Lauren kwa kupata bonge la bwana. Yote kwa yote walimpokea mwenzao Lauren ambaye walimwacha sero baada ya kukosa mtu wa kumlipia faini. Walifurahi tu mwenzao kurudi tena uraiani huku akiwa na pesa mkononi. Walijua kabisa usiku wa siku ile wangekula na kushiba hata kama asingeenda kwenye danguro. Siku iliyofuata Owen alikwenda kazini kama kawaida yake. Siku hiyo alikuwa na zoezi zito sana la kufanya kwenye kitengo chake. Lilikuwa ni zoezi la kutengeneza programu fulani ya pamoja na wafanyakazi wenzake katika kitengo chao. Tangu asubuhi mpaka kufika majira saa 8 mchana, zoezi lilikuwa bado halijakamilika. Chakula cha mchana kilipotayarika, wafanyakazi walikwenda kwenye kantini yao maalum kupata chakula. Ni Owen tu Ndiye hakuonekana kabisa kantini kuanzia kwenye chakula cha asubuhi mpaka kile cha mchana. Mtaalamu alikuwa bize na kazi kiasi kwamba hakuhisi njaa kabisa tumboni mwake. Alidhamiria kufanikisha kwanza zoezi lake kisha awaze kuhusu chakula. Wakati anaendelea kupangilia data kwenye kompyuta yake ya kazi, ghafla alitokea mfanyakazi mmoja wa kike kwenye ofisi ya Owen. Owen, kwa hiyo leo hauna kabisa ratiba ya kula? Tangu asubuhi mpaka sasa hujala chochote kile. Sasa unafanyaje kazi bila kula? Yule mwanamke alimuuliza Mwamba. Owen alisikia vyema lile swali, lakini aliendelea kufanya kazi yake bila kujibu au kuzungumza neno lolote lile. Alifanya kama hakusikia ile kauli ya mtoto wa kike. Owen, mbona umenikalia kimya hivyo? Mimi nimekupitia ili tukapate chakula kwa pamoja. Yule mwanamke aliendelea kuongea kwa mara nyingine tena, lakini bado Owen alikaa kimya. Sasa jamani, si unijibu tu kuliko kunikalia kimya kama tumegombana. Nijibu basi jamani. Kwa mara nyingine tena mtoto wa kike alizungumza maneno hayo. Maneno yalikuwa mengi kiasi kwamba yalimpa kero Owen. Salma, naomba uniache tafadhali. Kwani siku zote unaendaga kula na mimi? Mdili na mambo yako basi. Owen alimjibu yule mwanamke kauli hiyo huku akiendelea kufanya kazi yake bila kumtizama. Okay, nimekuelewa, lakini naomba unipe lile jibu langu basi, nitaondoka. Jibu gani? Kuhusu ombi langu la kukupenda Owen. Hivi Salma, nikupe jibu mara ngapi lakini? Si nishakwambia sihitaji mahusiano na wewe Salma. Hebu niache nifanye mambo yangu yaliyonileta hapa kwenye kampuni. Mimi sikuhitaji wewe na wala sihitaji vizawadi zawadi vyako unavyonileteaga. Lakini Owen, hivi kwa nini unapenda kunitenga mimi? Nina kasoro gani mimi mpaka unashindwa kuelewa hisia zangu? Kitu gani nifanye kwa ajili yako ili uamini kwamba nakupenda? Hebu niambie, nikufanyie nini ili uamini kwamba nakupenda? Niambie Owen, nipo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yako. Okay, ni hivi Salma, kama kweli unanipenda basi naomba uniache huru na maisha yangu. Acha kunisumbua sumbua basi. Mbona wanaume tupo wengi kwenye hii kampuni? Kwa nini uning'ang'anie mimi tu? Owen, tatizo moyo baba. Ni kweli wanaume wako wengi na wananipenda na kunitongoza kila siku, lakini tatizo baba, moyo wangu mimi unakupenda wewe tu. Kila siku nakufikiria wewe mpaka nashindwa kufanya kazi zangu kwa ufanisi. Nakupenda sana Owen. Au labda uvumi unaosambaa chini chini kuhusu mahusiano yako na Linda una ukweli ndani yake? Eti mahusiano yangu na Linda? Mbona hizo habari mpya kwangu? Ujue nyie watu sijui mnanitafutia kitu gani. Kwanza nani anasambaza huo uvumi? Awe nani sasa? Ni Linda mwenyewe ndo anasema, na anafanya hivyo kumuumiza ex-boyfriend wake ambaye ndo yule mhasibu wa hii kampuni. Si unaona siku hizi unachukiwa na Mr. K-Smart? Hivi hujajiuliza sababu ni nini mpaka akuchukie? Da, hii nchi ina watu wa hovyo sana. Yaani mtu hujamtekenya ila anacheka. Ukimtekenya je? Si atalala chali kabisa. Kwa hiyo Linda anaambia watu mimi ni mpenzi wake, sio? Ya, anasema hivyo. Sawa bwana. Ila naomba unisikilize kwa makini Salma. Mimi sina mahusiano na mtu yeyote kwenye hii kampuni. Simuhitaji Linda wala sikuhitaji wewe. Kwa sasa nataka kuishi maisha yangu kivyangu vyangu. Kwa sasa nimeamua kupumzisha moyo wangu, maana niliupa mzigo mzito sana wa maumivu. Lakini Owen, mimi nakupenda. Nakupenda Salma. Salma alizungumza kauli hiyo, lakini kabla hajamalizia maneno ya mwisho aliingia bosi Diana. Haya, malizia kauli yako. Unaogopa nini Salma? Malizia kwamba unampenda sana. Diana alizungumza kauli hiyo kisha akamkata jicho kali Salma. Salma aliamua kuondoka pale ofisini na kuacha Owen na Diana. Diana alianza kumtizama Owen kwa hasira mno. Owen, kwa hiyo umeamua kubadili ofisi na kuwa darasa la mapenzi, sio? Diana alimuuliza Owen kwa hasira. Mi naona ni bora uzungumze kile kilichokuleta na sio kuzungumzia hiki ulichokikuta.
Kwa kuwa hakikuhusu bosi, Owen alimjibu Diana. Au sio? Naona umeshanizoea sana Owen. Ndiyo maana unajibu kwa jeuri. Mimi ni bosi wako kwa sasa, hivyo nina haki ya kukuambia chochote ndani na nje ya ofisi. Diana, sikiliza. Una haki ya kuongea chochote kuhusu majukumu yangu ya kazi, lakini sio mambo yangu binafsi. Mbona wafanyakazi wengi humu ndani wanazungumzia masuala ya mapenzi? Mbona wafanyakazi wengi wanatongozana na kuoana kabisa kwenye hii kampuni? Ngoja nikutoe tu wasiwasi bosi wangu. Mimi najua wajibu wangu ndani ya hii kampuni. Kwa hiyo usiwe na mashaka kabisa. Mapenzi ni kitu cha ziada, hivyo hayawezi kuniharibia majukumu yangu ya kazi. Nitapiga kazi kama kawaida hata kama nikiwa kwenye mahusiano. Owen, nimesema sitaki kusikia chochote kuhusu mapenzi. Fanya kazi ile kuleta hapa. Diana alizungumza kwa hasira. Nilipataga nafasi ya kusoma vizuri mkataba wangu wa kazi na hii kampuni kabla sijausaini. Sikumbuki kama kuna kipengele kimepiga marufuku mahusiano ya kimapenzi baina ya wafanyakazi wa hii kampuni. Kikubwa nilichokiona ni kwamba kampuni huwa inatoaga bonus maalumu kwa wafanyakazi waliokuwa kwenye ndoa. Lakini pia kampuni ina utaratibu wa kuandaa tafrija maalumu kwa wafanyakazi wake kila ifikapo Mei Mosi na Februari 14 kila mwaka. Kwa ninavyofahamu mimi, Mei Mosi ni sikukuu ya wafanyakazi na Februari 14 ni siku ya wapendanao, yani Valentine Day. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa maelezo ya mkataba wa kampuni hii ni kwamba inatoa haki kwa watu kupendana na kuoana. Hata wewe ulivyovishwa pete siku chache zilizopita, wafanyakazi wa hii kampuni ndio walijaa pale ukumbini. Owen alizungumza maneno hayo kwa kujiamini mbele ya bosi wake Diana. Kwa hiyo maelezo yako yanamaanisha kwamba huwezi kufanya kazi kwa kufuata maelekezo na matakwa yangu, sio? Diana alimuuliza Owen. Nafikiri jibu ni ndio. Nimeajiriwa na kampuni na nitafanya kazi kwa kufuata matakwa ya kampuni. Siwezi kufuata sheria zako, bali nitazifuata sheria za kampuni. Diana, kazi yako wewe ni kutusainisha mikataba, na ukiona tumekwenda kinyume na matakwa ya mkataba, basi unaweza kuandika ripoti kwenda kwa wakuu wako ili tufukuzwe kazi au kusimamishwa. Maamuzi ni yako sasa. Kama nimekosea, basi ni ruksa kunifukuza kazi au kunisimamisha. Da, najua unapata ujasiri wa kuzungumza maneno hayo kwa kuwa unajua siwezi kufanya hivyo. Ushajua tayari udhaifu wangu, ndio maana unanijibu kwa jeuri hiyo. Haya sawa, tuyaache hayo. Kwa nini unafanya kazi mpaka unashindwa kwenda kula, Owen? Ni kawaida tu, nitakula muda wowote. Hii program ninayoitengeneza ina mambo mengi sana, ndio maana imenifanya nisahau kula. Ila nakuhakikishia bosi wangu, hii program nikikamilisha italeta matunda makubwa sana kwenye kampuni yetu. Nyie subirini na mtulie, mtakuja kuelewa baada ya siku 3 nikishamaliza kila kitu. Hapo ndo mtajua kwa nini nimekaa na njaa kutwa nzima. Ni sawa, lakini bado unafanya kosa kubwa sana kufanya kazi na njaa. Huoni kama unajitesa Owen? Unatakiwa ule na ushibe ili akili iweze kufanya kazi vizuri. Wala usijali bosi, kuna nukta nataka kuifikia kwanza kwa siku ya leo, halafu baada ya hapo nitafikiria kuhusu kula. Ondoa shaka kabisa, mimi nipo fresh kabisa. Haya mister, labda siku hizi umebadilika, maana kipindi kile ulikuwa huwezi kufanya jambo kwa ufanisi ukiwa na njaa. Hayo yalikuwa maongezi kati ya Owen na Diana. Baada ya maongezi hayo, Diana aliondoka ofisini kwa Owen na kumwacha mtaalamu akiendelea kufanya zoezi la kutengeneza program maalum ya kuhifadhi na kuendesha taarifa za kampuni kwa ujumla. Hazikupita dakika 5 wafanyakazi wenzake kwenye kile kitengo walirudi kutoka kantini. Walikuwa vijana wa kiume wawili na wa kike mmoja. Walimkuta Owen bado anacheza na kompyuta huku kijasho kikiwa kinamtoka. Kila mtu alikwenda kukaa kwenye kiti chake na kuendelea na shughuli zake. Dakika zile zile aliingia mhudumu wa kampuni akiwa na chakula mkononi. Alikwenda moja kwa moja mpaka mezani kwa Owen kisha akakiacha kile chakula. Lilikuwa ni tukio la ajabu kidogo.
Kwani hakukuwa na sheria ya kulia chakula ndani ya ofisi isipokuwa vinywaji tu. Owen na wafanyakazi wenzake wakashangaa. Ilibidi Owen amuulize yule mhudumu ni nani aliyemruhusu na kumwambia ampelekee chakula. Yule mhudumu alijibu kwamba alipokea maagizo kutoka kwa bosi Diana. Diana ndo alimwagiza apeleke chakula kwa Owen. Owen alishtuka huku wafanyakazi wenzake wakibaki wanashangaa. Mwisho wa yote kila mtu aliacha lile lipite, kwani wote walikuwa wanafahamu mahusiano yaliyokuwa kati ya Diana na Owen. Kila mtu alikuwa anafahamu Diana na Owen ni mtu na shemeji yake. Kila mtu aliendelea kupiga kazi yake mpaka ulipofika muda wa kufunga ofisi zao. Owen tayari alikuwa ameshafikia ile point alikuwa anaikusudia kufikia kwa siku ile. Kilichokuwa kinafuata ni wafanyakazi kurejea kwenye makazi yao. Kabla hajaondoka, Owen alikumbuka ule muda alikuwa na appointment na watu wawili. Mtu wa kwanza ni Lauren ambaye alimwahidi angekwenda kumjulia hali, na wa pili ni mwanadada mmoja aliyefahamika kwa jina la Linda. Linda ndio yule mfanyakazi ambaye inasadikika alikuwa anawatangazia wafanyakazi wenzake kwamba Owen ni mpenzi wake. Owen aliamua kupiga chini appointment yake na Linda. Hakutaka kabisa kukutana na msichana yule, kwani alijua dhamira yake. Ukiachana na Salma, Linda pia alikuwa miongoni mwa wadada walikuwa wanampenda sana Owen. Muonekano wa Owen ulikuwa unawachanganya wafanyakazi wa kike wengi kwenye ile kampuni. Kila mwanadada alijikuta anapata ndoto ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtaalamu. Hata wale waliokuwa kwenye mahusiano walikuwa tayari kuwasaliti wanaume wao kisa Owen. Wadada walikuwa wanamshobokea sana mtaalamu. Swala lile lilifanya wafanyakazi wengi wa kiume kumchukia mwamba. Kiufupi, Owen alikuwa gumzo na super nyota kwenye ile kampuni. Baada ya kuipiga chini appointment baina yake na Linda, Owen alipanda gari lake kisha akaanza safari kuelekea Uswahilini kwa kina Lauren. Alitumia takriban dakika 30 kufika mpaka uwanjani kwa kina Lauren. Owen alifanikiwa kumkuta Lauren akiwa nje amekaa kwenye kigoda akimsubiri. Alifurahia sana kumwona Lauren akiwa mzima wa afya kabisa. Hata Lauren alifurahi pia kumwona Owen ametimiza ahadi yake ya kumtembelea. Ilibidi watoke eneo lile na kwenda kule alipokuwa amepaki gari lake ili wapate wasaa mzuri wa kuzungumza. Hakutaka wambea wasikilize kabisa maongezi yao. Owen alimuuliza Lauren kuhusu afya yake kwa ujumla, na Lauren alimjibu kwamba anaendelea vizuri kabisa. Mtaalamu alifurahi na kushukuru sana baada ya kusikia hivyo. Sasa Lauren, mimi sikuja kukaa sana kwa sababu kuna kazi yangu ya kiofisi nataka nikaimalize nyumbani. Ila kabla sijaondoka nataka tuzungumze jambo muhimu na la msingi kabisa. Naomba unisikilize kwa umakini na kunielewa. Sawa kaka Owen, mimi nakusikiliza wewe tu kakaangu. Okay, ni hivi Lauren, kwa sasa nataka kukusaidia kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Nahitaji kukutoa kwenye giza na kukurudisha kwenye mwanga. Nataka nikupambanie ili utimize zile ndoto zako ulizokuwa unaota tangu ukiwa mdogo. Nitahakikisha unarejea darasani, lakini sio sekondari. Nitakutafutia chuo ili ukasomee fani kwa kuanza na ngazi ya diploma, halafu baadaye utafute degree yako. Je, upo tayari kubadilika Lauren? Au umeridhika kuishi maisha unayoishi sasa hivi? Owen alizungumza kauli hiyo na kumuuliza swali Lauren. Kaka Owen, maisha ya kujiuza barabarani hayakuwa chaguo langu kaka. Nipo tayari kubadilika hata kwa kuivua ngozi, ili mradi tu niishi kwenye dunia ya ndoto zangu. Nahitaji kuwa mtu mpya kakaangu. Okay, sasa ni hivi Lauren, kwa sasa sitaki tena uendelee kuishi pale unapoishi. Nataka nikuchukue tukaishi wote kwa wazazi wangu, huku nikiendelea kuweka mambo sawa kwa ajili yako. Kaka Owen, sijakuelewa vizuri. Unamaanisha kwamba mimi nije kuishi nyumbani kwa wazazi wako? Yes, twende nyumbani kwetu ukaishi na sisi. Wazazi wangu mimi hawana shida, watakupokea na kukuchukulia kama mtoto wao wa damu. Lakini kaka, itawezekana vipi wazazi wako wakubali kuishi na mtu kama mimi?
Sijulikani natokea familia gani. Hivyo sio rahisi wao kunipokea kaka. Lakini pia usisahau kwamba mimi ni kahaba. Hivyo itakuja kuwa tatizo kama wazazi wako watagundua hili. Utawaeleza nini kuhusu mimi mpaka wakuelewe? Lauren, ninachotaka kutoka kwako ni jibu tu kwamba upo tayari kwenda kuishi kwenye familia yetu au la. Kuhusu wazazi wangu niachie mimi. Mimi ndo nitajua namna ya kuambia na kuwaeleza wazazi wangu kuhusu wewe. Owen aliongea kauli hiyo. Ila kaka Owen, mwenzako nina wasiwasi mimi. Nahisi kabisa nitakuharibia status yako mbele ya wazazi wako pamoja na watu waliokuzunguka. Mimi ni kahaba na changu doa jiji hili na watu wengi wananifahamu mimi. Lauren alizungumza kauli hiyo kwa unyonge sana yani. Nisikilize mimi Lau, wewe sio kahaba ila ulikuwa kahaba. Nakupa onyo, ole wako urudi tena kwenye ile danguro. Nakupa hii pesa, najua itatosha kidhi mahitaji yako ndani ya wiki hii. Mimi naondoka muda huu, ila nakupa siku 5 tu za kufikiria maneno yangu. Leo ni Jumanne, mpaka kufikia Jumamosi uwe umeshapata jibu kamili. Siku ya Jumapili jioni nitakuja na nataka nikute jibu ambalo limenyooka. Kama jibu litakuwa ndio, yani umekubali kwenda kuishi nyumbani kwetu, basi nikukute umepaki kabisa vitu vyako, kisha tunaondoka. Na kama jibu litakuwa hapana, basi sitakulazimisha katika hilo. Nitaheshimu maamuzi yako. Takribani siku 3 zilitosha kwa Owen kukamilisha zoezi la kutengeneza program. Program ilianza kufanya kazi na kila mfanyakazi alikubali kwa 100%. Viongozi wa juu wa ile kampuni walimkubali sana Owen kutokana na kipawa chake. Kwa namna ile program ilivyokuwa inafanya kazi, mabosi wa kampuni walipenda sana. Programu ile ilizidi kumfanya Owen kuwa maarufu zaidi kwenye ile kampuni. Siku hiyo Owen aliruhusiwa kurudi nyumbani mapema ili akapumzike. Owen alipanda gari na kuanza safari ya kurejea nyumbani kwao. Upande wa pili, nyumbani kwa kina Owen kulikuwa na wageni wawili ndani ya nyumba ya Mr. James. Wageni hao ni mfanyabiashara mmoja tajiri pamoja na binti yake. Mfanyabiashara huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Evrat Gonzalo. Binti yake alikuwa ni anaitwa Juliet. Juliet alikuwa ni msichana mmoja mzuri na mrembo kweli kweli. Makamo yake kiumri alikuwa analingana kwa kiasi kikubwa na makamo ya Owen. Alikuwa ni mhitimu wa shahada ya biashara na alichagua kufanya biashara pamoja na baba yake. Miradi yote ya Mr. Evrat Gonzalo ilikuwa chini ya usimamizi wa binti yake Juliet. Mr. Gonzalo na Mr. James walikuwa ni marafiki wa karibu kutokana na itikadi zao za kimaisha kutegemeana. Mmoja alikuwa ni mwanasiasa na mwingine alikuwa mfanyabiashara. Kila mmoja alikuwa ananufaika kupitia mwenzake. Kwa nia thabiti ya kuboresha urafiki wao, Mr. James pamoja na Mr. Gonzalo walikubaliana kuwafungisha ndoa vijana wao. Kwa mara nyingine tena, Mr. James na mkewe walimtafuta mwanamke wa kuolewa na kijana wao. Baada ya Robson kutafutia mwanamke, sasa ilikuwa zamu ya Mr. Owen. Tangu Owen haonekane kuteswa na mahusiano, wazazi wake walibeba jukumu la kumtafutia mwanamke kijana wao. Kwa kuwa walikuwa wanafahamiana vyema na Mr. Evrat, waliamini kabisa binti wa tajiri huyo angekuwa mke bora kwa kijana wao. Uzuri ni kwamba Juliet alikuwa na muonekano mzuri, msomi na tayari alikuwa na kipande cha utajiri mkononi mwake. Lengo kuu la Mr. Evrati kwenda na mwanae nyumbani kwa Mr. James lilikuwa ni kwenda kumkutanisha Juliet na Owen. Lakini sasa wakati mipango yote ikiandaliwa, Juliet na Owen walikuwa hawafahamu chochote kuhusu jambo lile. Kwa mara ya kwanza kabisa Juliet alishtuka baada ya kusikia babake akiongea na Mr. James na mkewe kuhusu ndoa ya vijana hao wawili. Juliet alipiga hesabu za haraka haraka, aligundua kwamba yale maongezi yalikuwa yanamhusu yeye, kwani baba yake hakuwa na mtoto mwingine zaidi yake. Ilibidi Juliet aulize ukweli wa mambo. Jibu alilopewa lilimshtua sana, kwani lilikuwa ni lile lile alilokuwa analiwaza. Baba mimi sipo tayari kuolewa. Kwa nini unapanga mikakati ya kuniozesha bila kunishirikisha? Kwa nini unitafutie mchumba baba?
Mimi sipo tayari kuolewa na mtu nisiyempenda baba. Juliet alizungumza maneno hayo kisha akatoka kwa hasira pale sebuleni walipokuwa amekaa na kwenda kukaa peke yake nyuma ya jengo lile. Mr. James, naomba msijali kuhusu binti yangu. Mimi ndo namjua vizuri. Hajawahi na hawezi kunipinga hata siku moja. Najua atanielewa tu. Ndo maana sikuona sababu ya kumwambia mapema. Mr. Evrati alimwambia Mr. James na mkewe kauli hiyo. Watu wazima waliendelea kupanga mikakati huku Juliet akiwa peke yake nyuma ya jengo la Mr. James. Nyumba ya Mr. James ilikuwa kubwa kweli kweli. Ndani ya geti kulikuwa na vibustani pamoja na bwawa la kuogelea, yani swimming pool. Muda huo mwanadada Juliet alikuwa na stress sana, hivyo akaanza kutembea tembea kwenye vibustani ndani ya lile jengo. Muda ule ule honi ya gari ilisikika na mlinzi akafungua geti. Owen ndo alikuwa anawasili nyumbani kwao muda huo akitokea kazini. Aliteremka kwenye gari kisha akazama ndani ya mjengo. Alipofika sebuleni, alikuta wazazi wake wakiwa na mgeni ambaye ni Mr. Evrati Gonzalo. Owen aliwasalimia wote kwa pamoja kisha akaanza kupiga hatua kuelekea chumbani kwake. Imekuwa vizuri sana leo, umerejea mapema. Hiki kikao kinakuhusu, kwa hiyo njoo uketi mara moja tuongee. Hiyo ilikuwa kauli ya mama Owen. Baada ya kusikia kauli hiyo, Owen alipiga hatua kurudi nyuma kisha akakaa kwenye sofa ili kusikiliza ajenda kwa kikao kile. Kwanza kabisa Owen alipewa utambulisho wa kina kuhusu Mr. Evrati Gonzalo na shughuli zake kwa ujumla. Mwisho kabisa aliambiwa ajenda kuu ya kikao kile kwamba anatakiwa kumwoa binti wa Mr. Evrati. Owen aliambiwa kila sifa ya kupendeza kuhusu binti wa Mr. Evrati. Pale sebuleni Juliet hakuwepo kwa wakati ule, hivyo Owen hakujua kabisa sura ya msichana aliambiwa amuoe. Wazee wangu, mnajua kwamba sijawahi kabisa kwenda kinyume na kauli zenu, lakini kwa hili mtanisamehe. Kwa swala kama hili mlitakiwa kunishirikisha kwanza mimi mwenyewe kabla hamjafikia makubaliano. Kwa nini hamkunishirikisha kwanza ili mkajua kipi kipo moyoni mwangu? Mlianza na kaka Robson na sasa mmehamia kwangu. Hizi ndoa za family friends zipo kwa ajili ya kulinda maslahi yenu binafsi bila kuzingatia furaha za vijana wenu. Kiukweli kabisa nazichukia sana hizi ndoa za family friends. Nachukia kwa sababu zimenifanya nipoteze mwanamke wa ndoto zangu. Wazee wangu, kwa hili sihitaji mjadala wala kikao. Mimi sipo tayari kumwoa huyo mwanamke mlonichagulia. Kama ni msomi, ana pesa, baba yake ni tajiri, hiyo ni juu yake, mimi hainihusu. Owen alizungumza kauli hiyo kisha akainuka kwa hasira na kuanza kupiga hatua kuelekea chumbani kwake. Owen, Owen! Mama Owen alijaribu kumsimamisha mwanae Owen, lakini mtaalamu wa kusimama alipandisha ngazi kuelekea juu ghorofani alipokuwa na chumba chake. Alipofika alijitupa kitandani kwa hasira. Aliwaza na kuwazua kitu gani afanye ili kumaliza jambo lile bila kuwakwaza wazazi wake. Wakati amejilaza kitandani, alisikia sauti ya mdogo wake wa mwisho, yani Sharon, ikiomba msaada kutokea chini. Owen aliinuka haraka kitandani kisha akasogea dirishani na kutizama kule chini ilipokuwa inatokea sauti. Alipoangaza macho vizuri, alimwona mdogo wake Sharon akipiga kelele huku akinyosha mkono kwenye bwawa la kuogelea, yani swimming pool. Owen alitizama kwenye lile bwawa akamwona mtu anatapatapa kwenye maji na alionekana kuhitaji msaada. Owen alichomoka kwa spidi chumbani kwake na kuelekea chini kutoa msaada. Alifika kwenye lile bwawa kisha akajitosa mzima mzima na kwenda kumuibua mtu alikuwa anatapatapa. Alifanikiwa kumchomoa ndani ya maji, yani ndani ya swimming pool, na aligundua bado alikuwa hai. Alipomtazama usoni, alikutana na sura nzuri ya mtoto wa kike. Alikuwa ni Juliet, binti wa Mr. Evrati Gonzalo. Ilibidi kwanza ampe haraka huduma ya kwanza kwa kumminya tumboni, kisha akaanza kumpa pumzi kupitia mdomo wake. Dakika zile zile binti alifumbua macho na kukuta lipsi za mwanaume zikiwa mdomoni mwake. Yule binti alishtuka sana kuona anapigwa busu na mwanaume. Alichokifanya ni kumsukuma pembeni Owen, kisha akainuka pale chini. Kwa hiyo Hiyo ndio shukrani yako binti? Yaani nimekuokoa halafu unaanza kuleta nyodo? Owen alimuuliza yule binti. Juliet hakuzungumza kitu, badala yake alianza kumtizama Owen na kumkagua kwa umakini. Aisee, baada ya Juliet kumtizama Owen ni kama alipigwa na shoti ya umeme vile. Pale pale alijikuta anavutiwa na muonekano wa Owen. Alihisi kabisa tumboni mwake kuna mtoto wa Owen ameanza kucheza cheza. Kiufupi, alijikuta anampenda mwanaume bila kutarajia. Na kitu ambacho hakujua ni kwamba yule ndo alikuwa mwanaume ambaye alichaguliwa kuolewa naye. Owen yeye hakuwa na hisia kabisa juu ya Juliet licha ya uzuri aliokuwa nao. Dakika zile zile walikuja wazazi wao, maana Sharon alikwenda kutoa taarifa juu ya ajali iliyotokea kwenye swimming pool. Baada ya wale wazee kufika, Owen alipiga hatua na kuondoka kabisa eneo lile. Juliet alibaki mdomo wazi huku akimsindikiza Owen kwa macho. Wazee walimuuliza Juliet ni kipi kilitokea mpaka akatumbukia kwenye lile bwawa. Binti alijibu kwamba alikuwa anatembea tembea pembezoni mwa bwawa na ghafla akahisi kizunguzungu na ndipo akadondokea bwawani. Walimuuliza Juliet kuhusu hali yake ili ikibidi wamwite daktari. Binti alijibu kwamba yupo salama kabisa, kwani Owen aliwahi kutoa msaada kwake. Kiukweli kabisa tukio lile lilimfanya Mr. Gonzalo kumshukuru na kumkubali sana Owen. Aliamini kabisa Owen ndo kijana pekee anayestahili kumwoa mwanaye, kwani tayari alishaonyesha uwezo wa kumlinda. Walitoka kwenye kile kibwawa na kurudi sebuleni walipokuwa wamekaa. Wakati huo Juliet alikuwa kabadilisha nguo zake zilizoloa na alipewa nguo za Catherine, yani mtoto wa tatu wa Mr. James, kwani miili yao ilikuwa inafanana. Wakiwa ameketi pale sebuleni, Owen alifika akiwa na glasi ya maziwa mkononi. Alikwenda kuketi kwenye sofa alilokaa mama yake. Juliet alianza kumtizama Owen kwa macho ya aibu, kwani lile busu alilopigwa wakati anapewa pumzi lilimchanganya sana. Juliet aliomba utambulisho wa yule kijana, yani Owen aliyemwokoa ili amfahamu zaidi. Juliet, mwanangu, huyu kijana anaitwa Owen, ni mtoto wa pili wa Mr. James. Huyu sasa ndo kijana ambaye mimi baba yako nimemchagua uolewe naye. Mr. Evrati Gonzalo alizungumza kauli hiyo kumwambia mwanaye Juliet. Juliet alishtuka na kusisimka vilivyo baada ya kusikia kauli hiyo. Hakujua kabisa kama kijana aliyekuwa anamkataa alikuwa ni shupavu na mwenye mvuto kiasi kile. Ghafla mtoto wa kike alifanya maamuzi ya kushangaza mbele ya watu, tena watu wazima. Pale pale alibadili maamuzi yake. Baba ye, nimekubali kuolewa na Owen. Nahisi kabisa moyo wangu umependa kwa mara ya kwanza. Nipo tayari kuwa mke wa Owen. Juliet alizungumza maneno hayo na kuwafanya wazee wafurahi. Wazazi walimgeukia Owen na kumwambia yule binti ndo aliandaliwa kwa ajili yake. Owen alipewa utambulisho wa kina juu ya Juliet. Mwisho wa yote wakampa nafasi ya kuzungumza baada ya Juliet kukubali kuolewa. Wao waliamini kabisa Owen lazima abadili maamuzi yake awali baada ya kuona uzuri wa Juliet. Owen alimtizama sana Juliet, akawatizama wazazi wake kisha akasema, wazee wangu, mimi nipo tayari kuoa. Owen alizungumza kauli hiyo na kufanya watu wote pale sebuleni waanze kufurahia. Wakati wanaendelea kufurahia, kumbe Owen bado alikuwa hajamaliza kuongea. Aliendelea kuongea na kusema, kiukweli kabisa nipo tayari kuoa, lakini nitamuoa mwanamke ninayempenda mimi na sio mnayempenda nyie. Juliet ni mwanamke mzuri sana, lakini mimi sina hisia za kimapenzi juu yake. I'm sorry daddy, I'm sorry mom, I'm sorry Mr. Evrati Gonzalo, as well as my dearest Juliet. Nitaoa, lakini nitamuoa yule nitakayempenda mimi. Owen mwanangu, sisi wazazi wako ndo watu pekee tunakutakia mema hapa duniani. Hakuna jambo tunaloweza kulifanya kwa lengo la kukuharibia maisha yako. Hiki tulichokifanya ni kwa faida yako mwanangu. Huyu binti anaendana kabisa na hadhi yetu, lakini pia anatoka kwenye familia ambayo tuna urafiki nayo tangu miaka mingi. Kiufupi, tunamjua ni binti mzuri, mwenye akili na maadili mema, hivyo atakufaa wewe na hata sisi.
Mama Owen alizungumza kauli hiyo. Mama mimi nafikiri mnipe muda wa kutosha ili nitafakari kuhusu hili. Kwa sasa hata nikisema nampenda Juliet bado nitakuwa na udanganya moyo wangu, na pia nitakuwa namdanganya binti wa watu. Kiukweli kabisa kwa sasa sina hisia za mapenzi kwa Juliet. Naomba nipeni muda, labda kwa siku za mbeleni nitakuwa na hisia naye. Owen alimjibu mama yake kauli hiyo, kisha akainuka na kuanza kupiga hatua kuondoka. Owen, Mr. James alimuita kijana wake kwa hasira. Kijana alisimama baada ya kusikia sauti ya baba yake. Alitegea masikio kwa umakini na kuanza kumsikiliza baba yake. Owen, sikiliza kwa umakini kijana wangu. Umetaka utamuoa na hata usipotaka utamuoa tu. Mr. James alizungumza kauli hiyo kwa hasira mno. Owen hakujibu kabisa baba yake. Badala yake Owen hakumjibu kabisa baba yake. Badala yake alipiga hatua na kwenda moja kwa moja chumbani kwake. Lakini wazee wenzangu, mimi naona kama kijana yupo sahihi. Ni bora tuvunje hii ndoa, maana hakutakuwa na upendo ndani ya ndoa yao endapo tutalazimisha waoane. Nafikiri kabisa mwanangu Juliet atakwenda kuteseka kwenye hiyo ndoa, kwa kuwa Owen ameshaonyesha kutovutiwa na mwanangu. Mr. Gonzalo alizungumza kauli hiyo akiwataka wazazi wenzake wasitishe mpango wa kuwaozesha vijana wao. Baba tafadhali sana msisitishe hii ndoa. Kiukweli kabisa nampenda sana Owen. Japo imekuwa ghafla, lakini nimejikuta nampenda kweli yule kijana. Hata kama sasa hivi anipendi, lakini nitafanya kila niwezalo ili kumfanya Owen anipende. Mimi nitajua namna ya kumfanya mpaka Owen anikubali. Kikubwa tuvute subra kwa sasa. Juliet alizungumza kauli hiyo kuonesha wazi ni jinsi gani alivyokuwa anampenda Owen. Juliet, hautakuwa peke yako katika hilo. Yule Owen mimi ndo mama yake, hivyo hanisumbui kwa lolote. Tulia mkwe wangu, Owen ndo mume wako mtarajiwa. Mama yake Owen alizungumza kauli hiyo kumfariji Juliet. Kwa ufupi ni kwamba upande wa Juliet mambo yalikuwa freshi kabisa. Tatizo lilibaki kwa Owen tu kuweza kumkubali Juliet kisha afungishwe ndoa. Mkakati uliokuwa umebaki ni kumshawishi Owen akubali kumwoa Juliet. Upande wa bibi Laureen tayari alishafanya maamuzi juu ya mahala pa kuishi kabla hata hajafika ile Jumapili. Mtoto wa kike hakupenda kabisa kuendelea kuishi na makahaba, huku akiendelea kufanya biashara ya kuuza mwili wake. Tayari alishaona mwanga umeanza kujitokeza kwenye maisha yake. Alikubali kwenda kuishi maisha yote yale nyumbani kwa kina Owen kuliko kuendelea kuishi pale alipokuwa anaishi. Tayari alishawapa mkono wa kwaheri wasichana wenzake na kuwakumbusha kwamba ukahaba sio kazi halali, hivyo zinapotokea fursa zingine za maisha basi wasichangamkie ili wabadilishe status zao. Lakini pia Laureen aliwashukuru sana wale wadada kwa kumpokea na kumsaidia katika kipindi chote alichoishi pale. Aliwaahidi siku zote atawakumbuka kwa wema wao, na kama angefanikiwa kwenye safari yake ya maisha basi siku moja angerudi kuja kulipa japo theluthi ya wema waliomtendea wale wadada. Kwa hakika kilikuwa kipindi cha huzuni kubwa sana kwa wale wadada, kwani walimzoea sana Laureen. Ni takribani miezi 6 waliishi pamoja kule Uswahilini. Wakati wengine walihuzunika, kuna wengine walimwonea wivu Laureen. Walitamani sana ile nafasi wangepata wao. Waliumia sana kuona Laureen aliyedumu kwenye danguro kwa miezi 6 amepata bahati ya kupata mwanaume wa kumtunza wakati wao walidumu kwa miaka zaidi ya miwili. Ni ukweli usiopingika kwamba Laureen aliwazidi nyota makahaba wote kwenye ile danguro. Hata walipokuwa barabarani wanajiuza, wateja wengi walikuwa wanamuona yeye kwanza, halafu wengine ndo wanafuata. Ile Jumapili ilipofika, Owen alikwenda kweli kule Uswahilini kwa kina Laureen. Alimkuta binti ameshajiandaa tayari kwa ajili ya kuondoka na kwenda kuanza maisha mapya. Owen hakutaka tena kumuuliza Laureen kuhusu maamuzi yake, kwani picha tayari ilishajionyesha wazi kwamba Laureen alikubali kwenda kuanza maisha mapya nyumbani kwao. Laureen aliwaaga kwa huzuni marafiki zake kwa mara nyingine. Aliwaambia tu ule haukuwa mwisho wao kuonana, Ipo siku angewatafuta na kulipa fadhila alizotendewa. Licha ya kwamba walimfundisha tabia mbovu ya kuuza mwili, lakini walioshukuru sana kwa kuwa wao ndio waliomsaidia na kumpa tumaini la kuendelea kuishi ndani ya jiji. Ile tabia ovu ya kuuza mwili walimfundisha ili ajisaidie mwenyewe. Lauryn aliwashukuru sana na kuwashawishi wamuombe Mungu ili wapate fursa zingine za maisha tofauti na ukahaba. Lakini pia Owen naye aliwashukuru wale wadada kwa kumuokota Lauryn barabarani na kuishi naye kama ndugu au rafiki. Pengine bila wale wadada basi binti angepoteza maisha usiku ule. Owen alitoa kiasi cha pesa kisha akawapa wale wadada kama shukrani kwa wema wao. Kulikuwa na wadada takriban watano hivi na kila mmoja alimpatia kiasi shilingi 100,000 ya Kitanzania. Aliwapa zile pesa kisha akawaambia kwamba wazitumie kama mtaji wa kubadilisha staili zao za maisha kwa kufanya biashara ndogo ndogo kama vile kuuza mboga mboga, vitafunwa, matunda na biashara nyinginezo. Baada ya kusema hivyo, Owen na Lauryn wakaanza kupiga hatua kuondoka eneo lile. Wale wadada walibaki na pesa zao mikononi huku wakiwasindikiza kwa macho Owen na Lauryn. Kwa ule moyo alioonyesha Owen mbele ya wale wadada, ilibidi tu wale wadada watamani kuwa ni Lauryn. Walijikuta wanapata wivu baada ya kuona mwenzao amepata mwanaume mwenye kila sifa kwa mwanaume, kuanzia kimwili mpaka kiroho. Roho nzuri, muonekano wa sura mzuri na kuhusu pesa wala sio kitu cha kuuliza. Kiufupi, Lauryn alipata bahati ambayo kila mwanamke anatamani kuipata. Wale wadada walichokuwa wanajua ni kwamba Owen alitokea kumpenda kimapenzi Lauryn na si vinginevyo. Lauryn yeye alikuwa anajua Owen ameamua kumsaidia kwa kuwa aliguswa na stori ya maisha yake na sio kwamba anampenda yeye kahaba aliyelala na wanaume wa kila aina. Owen yeye alikuwa hana uhakika juu ya msichana Lauryn. Hakujua kabisa kama anamjali na kumthamini kwa kuwa anampenda au analipa fadhila za wema aliotendewa ile siku ya kwanza walipokuwa lodge. Kwanza kabisa, kabla hawajaanza safari kuelekea nyumbani kwa kina Owen, Owen alimpitisha Lauryn kwenye duka la nguo kisha akamnunulia nguo za heshima. Lauryn alivaa mavazi ya heshima na kujiona mtu wa tofauti kabisa. Alijikuta amependeza kuliko siku zote. Owen alimtizama Lauryn akajikuta na tabasamu tu. Hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukiri moyoni kwamba Lauryn alikuwa ni zaidi ya utalii. Ni vile tu alikosa matunzo, lakini mtoto wa kike alikuwa na mvuto kuliko hata mbuga za wanyama. Kumtizama Lauryn ilikuwa ni zaidi ya burudani kutoka Azam TV. Baada ya kumaliza kufanya manunuzi, walitoka dukani kisha wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa kina Owen. Baada ya mwendo wa takriban nusu saa, walifanikiwa kuingia mjengoni. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Lauryn kuingia kwenye jengo kubwa kama lile. Mtoto wa kike alibaki kushangaa tu, kwani jengo kama lile alikuwa anaishia kuliona kwa macho tu, na ile ndoo ilikuwa mara yake ya kwanza kuingia. Walipofika sebuleni, walikuta na familia wote wakiwa kwenye maongezi yao. Siku ile ilikuwa ni Jumapili ya mapumziko, hivyo Mr. James na mkewe hawakwenda kazini, lakini pia Robson naye hakwenda kazini, alikuwa pale pale nyumbani. Hata Catherine na Sharon nao hawakwenda shule ile siku. Ukiachana na wanafamilia siku hiyo, hata Diana alikuwa pale kwa Mr. James aliotembelea wakwe zake watarajiwa. Owen na Lauryn walipofika tu waliwakuta watu sebuleni wakipiga stori huku wakifurahi na kucheka, lakini sasa zile furaha na vicheko vilikatika ghafla baada ya kumwona Owen akiwa na mwanamke mbele yao. Owen alijikuta anashtua mioyo yao na kukatisha furaha zao ndani ya sekunde moja tu. Ghafla kimya kikatawala ndani ya nyumba, huku macho ya kila mtu yakimtizama na kumkagua Lauryn kwa marefu na mapana. Macho ya wanafamilia yalimfanya Lauryn kukosa ujasiri ndani ya ile nyumba. Alijikuta anapata wasiwasi na mashaka juu ya uwepo wake. Owen alimgusa bega Lauryn na kumuonesha ishara kuwa wasogee kwenye kiti fulani kisha waketi. Wote kwa pamoja walipiga hatua na kwenda kuketi kwenye sofa lililokuwa wazi. Owen alimshtua mdogo wake Catherine kisha akamkabidhi begi lake dogo la Lauryn na kumwambia ampelekee chumbani kwake. Catherine alitii amri ya Owen bila kuhoji.
Alichukua begi kisha akapeleka chumbani kwake. Bado watu, yani watu wazima, waliendelea kustaajabu matukio hayo. Owen alimfungulia njia Lauren ili aweze kuwasalimia watu pale ndani kwa hekima na utii. Lauren alitoa salamu kwa watu wote waliokuwa ndani ya nyumba ile. Salamu yake ilipokelewa vizuri tu, japo bado watu walionekana kuendelea kumshangaa. Owen mwanangu, huyu binti ni nani tena? Maana naona umetuletea mgeni bila taarifa. Mama yake Owen alimuuliza mwanae swali. Swali hilo lilimfanya Lauren ashtuke, maana hakujua kabisa kama Owen alikuwa hajawaeleza wazazi wake juu ya uwepo wake. Alichokuwa anafahamu ni kwamba Owen alishawashirikisha wazazi wake juu ya ujio wake tangu hapo awali. Wazazi wangu, ondoweni shaka kabisa. Baada ya chakula cha usiku nitawaeleza kila kitu kuhusu huyu binti. Kwa sasa tuendelee na story ambazo tumezikuta muda huu. Shemeji Owen, tuambie sasa hivi, maana hiyo baadaye wengine hatutokuwepo hapa. Diana aliongea kauli hiyo. Owen alimtizama Diana kisha akasema, shemeji, kama utambulisho huu ni muhimu sana kwako, basi subiri usiondoke. Lakini pia kama hauna umuhimu wowote kwako, basi unaweza kuondoka. Kaka Robson yupo, atakuelewesha kila kitu kesho. Owen alizungumza kauli hiyo kumjibu Diana. Oya bwana mdogo, hebu tuondolee siasa zako hapa kwenye ishu za familia. Tutambulishe mgeni wetu ili tujue namna ya kuzungumza naye. Robson alimwambia Owen kauli hiyo akimtaka atoe utambulisho juu ya Lauren. Owen, huyu binti ni nani? Mr. James aliamua kumuuliza swali lililonyooka Owen. Baada ya Mr. James kutia sauti kwenye ile swala, Owen hakutaka tena kupindisha pindisha maelezo. Aliona ni bora awape utambulisho wa kina juu ya Lauren. Okay, huyu binti mnayemwona hapa mbele yenu anaitwa Lauren. Ni binti anayekabiliwa na changamoto nyingi za kimaisha baada ya wazazi wake kufariki. Kuna mtu alimchukua kutoka Mwanza mpaka hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, lakini kilichotokea ni kwamba alimtelekeza katikati ya jiji bila msaada wowote. Kwa sasa hana makazi wala ndugu yeyote kwenye hii dunia. Nilikutana naye mtaani kwa mara ya kwanza na aliniomba nimsaidie kupata kazi yoyote ile. Kutokana na nidhamu aliyokuwa nayo binti huyu, nikaona nimchukue tuje kuishi naye hapa nyumbani ili asaidiane na Munira kufanya kazi hapa ndani. Naomba sana wazazi wangu, mpokeeni binti huyu na aishi hapa na sisi kama familia moja. Kuhusu mshahara na malipo, mimi ndo nitajua namna ya kumlipa. Binti anahitaji msaada, naomba tumsaidie kwa moyo mmoja ili Mungu azidi kutuinua. Ni hayo tu wazazi wangu. Owen alizungumza maneno hayo na kufanya kimya kitawale kwa sekunde kadhaa pale sebuleni. Baada ya kimya kidogo kupita, Mr. James alifungua mdomo wake na kuzungumza. Owen, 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 off. Mbona unajitafutia matatizo kijana wangu? Huyu binti hujui chimbuko lake, hujui tabia yake, na pia huwajui ndugu zake. Je, ikitokea katufia hapa ndani, tutampeleka wapi sisi? Mr. James alimuuliza Owen. Mzee wangu, huyu binti kwa sasa hana familia, hivyo tutamjumuisha kwenye familia yetu. Chochote kitakachomkuta basi sisi ndio tutawajibika naye. Ikiwa atakuwa na umauti, basi sisi tutawajibika kumzika. Tafadhali sana mzee wangu, naomba tumsaidie huyu binti, ameteseka sana huko mtaani, hivyo anahitaji kusaidiwa. Owen alimjibu baba yake. Hivyo Owen, unataka kutuambia kwamba huko mtaani anayeteseka ni huyu binti peke yake? Kwa nini umewaacha mamia ya watu wanaoteseka na kumchukua huyu binti? Kwa nini hujawakusanya watu wote wanaoteseka ukawaleta hapa tuishi nao? Kwa nini umemuona huyu binti tu? Au kuna kitu kinaendelea kati yenu? Usitake kutuletea wakwe ya kuokota okota huko mtaani. Sisi tunataka wakwe wanaoendana na hadhi yetu ya maisha kama Diana. Mama Owen alizungumza kauli hiyo. Lakini mama, unachoongea ni kweli kabisa. Si ajabu kesho ukasikia unatambulisha huyu binti kama mkwe wako. Usikute Owen na huyu binti wanapendana.
Ni bora uzuie mapema hili jambo kabla aibu ya mwaka haijatokea. Huyu binti hana hadhi ya kuolewa na shemeji Owen. Diana aliamua kuvamia mada ya wanafamilia kwa kuzungumza kauli hiyo. Kauli ya Diana ilimchukiza sana Owen. Mtaalamu alijikuta anapandwa na hasira kuliko kawaida. Alimtizama Diana kisha akasema, shemeji Diana, usiwe unachangia mada kwenye mijadala isiyokuhusu. Semea mahusiano yako, sio kujipa usemaji kwenye mahusiano ya watu. Aliyekuumba wewe na kukupa hadhi ya juu ndo huyo huyo aliyemuumba huyo binti na kumpa hadhi ya chini. Huyu binti amenyimwa hadhi ya juu, lakini inawezekana amebarikiwa subra ambayo pengine wewe hauna. Owen alimjibu Diana kauli hiyo na kufanya watu washangae kidogo, kwa kuwa ilikuwa na chembe chembe za dharau ndani yake. Robson hakufurahishwa kabisa na kauli hiyo ya mdogo wake Owen. Ilibidi aingilie kati maongezi yale ili kumtetea mke wake mtarajiwa. Da, bwana mdogo, naona leo umeamua kunivunjia heshima kaka yako. Yaani unamjibu shemeji yako kama adui yako. Anyways, sitaki kuzungumzia sana jambo hilo, pengine mna uadui nje ya ushemeji. Ila nataka tu kuchangia mada kuhusu hili swala la huyu binti uliyemleta ndani. Kiukweli kabisa naweza kusema hujafanya jambo baya kutaka kumsaidia binadamu anayehitaji msaada. Lakini kosa lako ni kushindwa kujadili na wazazi jambo hili. Hivi umesahau ulichokifanya juzi bwana mdogo? Wewe ndio umekataa kumuoa Juliet kisa wazazi hawakukushirikisha wewe mwenyewe. Sasa kwa nini na wewe unarudia kosa lile lile ambalo ulikataaga? Kwanza kabisa ulitakiwa kuwashirikisha wazazi juu ya swala hili kabla hujamleta huyu binti. Ujue hii ni nyumba ya Mr. James, sio nyumba yako. Kwa hiyo huna mamlaka ya kumuingiza mtu bila kumtaarifu mwenye nyumba. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Robson kuhusu sakata ambalo lilikuwa linaendelea pale ndani. Baba na mama, mimi pia namuunga mkono kaka Owen. Naomba tu tumsaidie Lauren na tuishi naye hapa nyumbani ili tuzidi kuongeza familia yetu. Huyu Lauren anaonekana ni mdada mzuri wa nafsi. Hii nyumba ni kubwa sana na kuna shughuli nyingi sana za usafi zinahitajika. Nafikiri itapendeza sana kama ataishi hapa hapa na sisi, ili asaidiane na Munira kufanya kazi hapa ndani. Hiyo ilikuwa kauli ya Catherine akimuunga mkono kaka yake Owen. Catherine na Sharon walikuwa wanampenda sana kaka Owen kuliko hata Robson. Hata Owen naye alikuwa anawapenda sana ndugu zake. Ajenda kuhusu swala la Lauren liliendelea pale ndani. Mr. James na mkewe hawakuwa tayari kumpokea Lauren kwenye nyumba yao. Wao waliwaza mbali sana. Walihisi kama Lauren angeishi pale ndani, huenda siku moja wangeshuhudia akiamkia chumbani kwa Owen na kanga au taulo. Wao walitaka kijana wao Owen amuoe Juliet ili kupanua zaidi wigo wao wa uchumi. Endapo uchumi ungekuwa mkubwa, basi ingekuwa rahisi kwao kupata nafasi za juu zaidi kwenye uongozi wa nchi. Ndoto ya Mr. James ilikuwa ni kumfanya mwanae Robson kuja kuwa kiongozi wa nchi kwa miaka ya baadaye, lakini pia hata yeye alikuwa anapigania nafasi za juu zaidi kwenye uongozi. Hivyo pesa ndio ilikuwa inaongea kuliko maneno. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Mr. James kutaka kuwa na ukaribu na wafanyabiashara wakubwa na matajiri ili iwe rahisi kwake kupata misaada ya kifedha. Baada ya Mr. James na mkewe kukataa kumpokea Lauren, ilibidi Lauren ainuke kwenye kiti na kwenda kupiga magoti mbele ya kiti walichokuwa Mr. James na mkewe. Lauren alianza kuongea kwa hisia, akionyesha dhahiri kuhitaji msaada wa watu hao. Owen naye hakutaka kumwacha Lauren peke yake. Aliinuka naye kwenye kiti kisha kaungana na Lauren kupiga magoti huku akiwaomba wazazi wake wakubali kumsaidia Lauren. Hata Catherine naye hakuwa tayari kumwacha kaka yake, alisogea mbele ya wazazi wake kisha akapiga magoti kumwombea makazi Lauren. Sharon aliwatizama na kusema, hapana, kwa kweli japo mimi ni mdogo sielewi kitu, lakini hili nimelielewa. Alipo kaka Owen nami nipo. Pale pale Sharon naye akaenda kupiga magoti na kusema, baba na mama, mwacheni dada Lauren aishi hapa na sisi. Mr. James na mkewe walibaki wanatazamana tu, maana watoto wao Waliungana kumwombea Laureni aishi pale kwao. Ukweli ni kwamba Owen alikuwa na uwezo wa kumpangia chumba Laureni kwa gharama yote ile, lakini hakutaka kufanya hivyo na alikuwa na sababu zake za msingi za kushindwa kufanya hivyo. Mtaalamu alikuwa na mahesabu makali sana, ndio maana alitaka Laureni aanze kuishi pale kwao. Okay, Owen, sisi tunaweza kumpokea Laureni na kuishi naye hapa nyumbani kama mtoto wetu, ila kwa sharti moja tu. Kama utaweza kutekeleza hilo, basi Laureni atakuwa mwanafamilia wetu kuanzia muda huu. Mr. James alizungumza kauli hiyo baada ya kuona watoto wake wametaka Laureni aishi kwao. Okay, niambie mzee wangu, ni sharti gani hilo? Owen alimuuliza babake. Sharti lenyewe ni wewe kumuoa Juliet. Kubali kumuoa Juliet na sisi tukubali kumpokea Laureni. Mr. James alizungumza kauli hiyo na kumfanya Owen aanze kuhisi kizunguzungu kizito, huku moyo wa shemeji yake Diana ukilia pa. Owen alijikuta anavuta pumzi ya moto kufuatia kauli ya baba yake. Aliwaza na kuwazua ni kipi afanye ili kuikwepa ndoa baina yake na Juliet na pia amsaidie Laureni kuishi nyumbani kwao. Mtaalamu hakuwa tayari kumuoa Juliet na pia hakuwa tayari kuona Laureni anakosa nafasi ya kuishi pale kwao. Alimtizama Laureni akajikuta anamhurumia sana binti huyo. Ilibidi sasa mtaalamu afanye maamuzi magumu ili atimize lengo lake la kumsaidia mtoto wa kike. Mzee wangu, mimi nipo tayari kufanya kama mnavyotaka nyie. Nitamuoa Juliet, lakini kabla sijamuoa naomba mnipe muda wa kujenga hisia za kimapenzi juu yake. Nikifanikisha hilo, basi nitamuoa madam nitakuwa tayari nampenda. Owen alizungumza kauli hiyo huku moyoni akiwa anaumia. Kauli ya Owen ilipokelewa vyema kabisa na wazazi wake. Kwa kiasi fulani wazazi walipata matumaini juu ya mpango wao wa kumfungisha ndoa mtoto wao pamoja na mtoto wa rafiki yao Mr. Gonzalo. Mr. James na mkewe hawakutaka tena mgogoro na kijana wao Owen. Waliamua kukubaliana na ombi lake. Hivyo Laureni alipata rasmi idhini ya kuishi pale mjengoni. Kwa mara nyingine tena Laureni alifungua ukurasa mpya wa maisha ya pale Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza kabisa alianza kufurahia maisha baada ya mateso ya muda mrefu. Ndani ya ile nyumba alikuwa anapata mahitaji yote ya msingi, huku jukumu lake kuu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba nyumba inakuwa safi pamoja na kupika vyakula. Uzuri ni kwamba alikuwa anafanya kazi hizo kwa kushirikiana na mwenzake ambaye ni mfanyakazi anaitwa Munira. Hawakuwa na kazi ngumu kwenye kufua nguo za wenye nyumba kwa sababu kulikuwa na mashine maalumu ya kufulia nguo. Kiufupi, Laureni na Munira walikuwa wanapata muda mwingi wa kupumzika na sio kufanya kazi kama punda. Ndani ya ile nyumba Laureni alipendwa na wanafamilia wote isipokuwa Mama Owen tu. Ukweli ni kwamba Mama Owen alikuwa hampendi Laureni kutokana na ukaribu wake na Owen. Kuna namna fulani mama alipata wasiwasi juu ya wawili hao kwa namna Owen alivyokuwa anamjali na kumthamini Laureni. Ilikuwa vigumu sana kwa mtu wa kawaida kuamini hakukuwa na chembe-chembe za mapenzi kati yao. Kila alipokuwa anarudi kazini, kauli yake ya kwanza ilikuwa ni kujua kuhusu Laureni tu. Kuna namna fulani Owen alibadilika baada ya ujio wa Laureni ndani ya nyumba yao. Siku zote alizokuwa haendi kazini, alikuwa anajumuika kufanya kazi za ndani pamoja na Laureni na Munira. Mtaalamu alikuwa anakaa jikoni kupika pamoja na kufua nguo, huku akipiga stori mbalimbali za maisha pamoja na Laureni. Swala lile lilifanya wazoeane kuliko kawaida. Sio tu Owen ndo alibadilika baada ya ujio wa Laureni, hata Catherine na Sharon walibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kila siku walikuwa wanaamka mapema na kuwasaidia Laureni na Munira kufanya kazi za ndani kama vile kuosha vyombo kabla hawajakwenda shule. Mama yao alikuwa hapendi kabisa kuona wanaye wanafanya zile kazi ili hali wafanyakazi wapo. Alijaribu kugomba sana, lakini watoto hawakuelewa kabisa. Walifanya kazi zile kwa furaha kutokana na upendo waliokuwa nao kwa Laureni. Huyo Sharon walikuwa humwambii kitu chochote kibaya kuhusu Laureni, halafu akakubali. Alihama mpaka chumba alichokuwa analala dada yake Catherine na kuhamia chumbani kwa Laureni. Wakawa wanalala kitanda kimoja. Sharon alimpenda na kumzoea Laureni ndani ya muda mfupi sana.
Lauren na Catherine wao walijikuta wanakuwa mtu na shoga yake walioshibana na kutunziana siri kabisa. Kuna mchoro fulani wenye umbo la kopa ulizunguka katikati ya Owen, Lauren, Catherine na Sharon. Kwa hakika kulikuwa na upendo mkubwa sana katikati yao. Kuna muda alikuwa anacheza michezo mbalimbali iliyowafanya kufurahi pamoja ndani ya mjengo. Waliogelea pamoja kwenye swimming pool huku wakirushiana maji kama watoto. Tayari Owen alishamfundisha Lauren namna ya kuogelea. Sio siri, Lauren aliongeza furaha ndani ya ile familia. Lakini sasa yale matukio hayakumpendeza kabisa mama mwenye nyumba. Hayakumpendeza kwa kuwa hakutaka kuona ukaribu kati ya Owen na Lauren. Alichokuwa anakitaka ni kuona Owen anakuwa karibu na Juliet peke yake. Ule uzuri wa Lauren ulimchanganya mno mama yake Owen. Alihisi kabisa swala la Owen kumuoa Juliet linaweza kuwa gumu kutokana na uwepo wa Lauren. Mpaka kufikia muda ule tayari ulisia katika mwezi mmoja tangu Lauren alipoingia ndani ya nyumba ya Mr. James kwa dhamana ya Owen. Lakini sasa licha ya mwezi mmoja kupita, lakini bado Owen hakuwa na hisia za mapenzi kwa mwanadada Juliet. Kwanza kabisa Juliet alipata muda mchache sana wa kutumia na Owen, lakini pia ndani ya muda huo hakuweza kubadilisha chochote kile ndani ya moyo wa Owen. Owen alikuwa hapati furaha yote alipokuwa na Juliet. Juliet alishahisi kwamba furaha ya Owen tayari ilikuwa kwa mtu mwingine kabisa. Licha ya kuhisi hivyo, lakini bado Juliet hakukata tamaa. Moyo wake bado ulikuwa kwa Owen. Alijiapiza kumpata Owen kwa gharama yote ile. Mara kwa mara alikuwa anampigia simu Owen na hata kumfuata nyumbani kwao kuongea naye ili kumshawishi tu ampende. Owen baba, moyo wangu mimi unaumia sana. Moyo wangu unauma si kwa sababu haunipendi, bali unauma kwa sababu sijui moyo wako unataka kitu gani kutoka kwangu mimi. Mengi nimeyafanya kwako, lakini bado unashindwa kuelewa hisia zangu. Kila siku nimekuwa mtu wa kuwaza nikupe kitu gani ili unipende baba. Hebu niambie baba, nikufanyie nini ili unipende mimi? Nikujengee nyumba? Nikununulie gari? Nikupe kipande changu cha urithi? Au nikupe ATM kadi yangu ya benki? Nijibu Owen, nipo tayari kufanya chochote kile. Juliet, mimi nashukuru sana kwa kuonesha moyo wa upendo kwangu. Nachoweza kusema ni kwamba usitumie nguvu kubwa ya pesa ili kumfanya mtu akupende. Kamwe huwezi kutumia pesa kununua upendo kwa mtu mwenye pesa. Ili ufanikiwe kununua moyo wa mtu mwenye pesa, basi tumia utu na utulivu tu. Lakini pia huwezi kutumia utu na utulivu kununua upendo kwa mtu asiyekuwa na pesa. Juliet, ni vigumu sana kwako kununua upendo kwangu kwa kutumia pesa. Yaani pesa zako. Jaribu kutumia njia nyingine, lakini sio pesa. Owen, lakini mimi sifanyi hivi kwa kuwa nina pesa baba. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda sana Owen. Juliet, wewe ni mwanamke mzuri sana. Hivyo siwezi kusema kwamba kamwe siwezi kuwa na wewe. Ukweli ni kwamba una vigezo vyote vya kuolewa na mtu kama mimi. Ila kwa sasa bado sina hisia kabisa juu yako. Sali sana my dear. Kama Mungu amekupangia mimi basi nitakuwa wako tu. Ni swala la muda tu. Kila kitu kitakuwa sawa bila hata kutumia nguvu ya pesa. Siku zote wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Vuta subra, usilazimishe vitu kufanyika kwenye wakati wako mwanadamu. Siku zote Owen alikuwa anampa Juliet majibu ya kumpa matumaini juu yake. Alikuwa anafanya hivyo ili mradi tu asiende kuharibu kwa wazazi ambao tayari alishawaahidi kumuoa Juliet. Wazazi wao walikuwa wanajua taratibu mambo yalikuwa yanakwenda vizuri kati ya Owen na Juliet. Kwa kuwa kuna muda waliwaona wakicheka pamoja. Lakini pia hata walivyokuwa wanauliza kuhusu watu waliofikia, kila mtu alijibu kwamba muda si mrefu mambo yatakuwa sawa na wangeweza kuoana. Hilo liliwapa faraja wazazi, japo mama Owen alikuwa na mashaka na kauli zao. Alihisi kabisa moyo wa Owen ulikuwa kwa Lauren na sio kwa Juliet. Jamani, si mnawafahamu wa mama walivyo. Anyways, wanawake wana kitu ambacho Wana kitu ambacho ni extra sana, yaani mwanamke ana uwezo wa kuhisi kitu kabla hakijatokea. Kwa hiyo anaweza kaambia wewe, hicho unachokifanya sio kizuri, kina matokeo mabaya mbele yako. Hicho unachokifanya acha, baadaye usije ukajuta. Na kweli uking'ang'ania kukifanya unaweza kujikuta ukijuta kweli. So wanawake tuko blessed sana. Tuna extra thing ambacho Mwenyezi Mungu katujalia. Unaweza kutabiria kitu hapa na kweli kikatokea. Anyways, thanks God kwa kuwa kawaumba wanawake kwa utofauti kabisa. Sijasemea kwamba wanaume hawana hicho kitu, nao wanacho. Kuna vitu waga wanahisi na inakuwa ni kweli, lakini wanawake asilimia kubwa wanacho hicho kitu. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii ya My Valentine. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu hii ambayo itakuwa ni sehemu ya 4. Asante kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kumchagua Binti Trishi. Jamani, love you so much. Endelea kunisapoti.